Esther ni mwanafunzi ambaye anadharau sana, pia hata kimavazi hayuko sawa, yaani anapendelea sana kuvaa nguo fupi, alafu ni mwanafunzi ambaye hata ukimwelekeza sio mtu wa kukuelewa, ni mtu wa kukubali kwamba atatekeleza, lakini sio mtekelezaji.
Mm, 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 mm,
Yeah.
ah,
Mwenyewe adhabu tulishampa akawa hajaitekeleza.
mm.
Sasa tutaangalia ni jinsi gani tutakaa naye ili tuweze kwenda naye sawa.
Okay. Haya, asante sana mwalimu, nakutakia siku njema na ufundishaji mwema. Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel hii? Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kuturn on notification. Mbele yako ni mwalimu wa nidhamu wa shule ambayo anasoma Esther. Tumeweza kufika hapa ili kuweza kufanya naye mahojiano mawili matatu ili tuweze kupata kile alichozungumza Esther, je, ni cha kweli au ni cha uongo? Habari yako mwalimu?
Salama,
Habari ya uzima.
Mungu anasaidia.
Bwana, kuna sitofahamu ya Esther mwanafunzi wako ambaye ametoweka hapa shuleni na wakawa wametangaza kwamba atakayempata Esther basi ataweza kupata pesa za shilingi milioni 2. Sasa Esther amepatikana, lakini Esther anachodai ni kwamba hii shule ni kwamba mna manyanyaso sana. Wewe kama mwalimu wa nidhamu, kwamba je, unakiri kwamba Esther ni mwanafunzi wako?
Esther ni mwanafunzi wangu.
Okay. Usiogope, sisi ni media, ni media ambayo tumekuja kuweza kupata ukweli. Kwa hiyo usiogope, utatujibu kile ambacho tutakuhoji. Sawa mwalimu?
Sawa.
Labda Esther, wewe kama mwalimu wa nidhamu, Esther unamfahamu vipi?
Esther ni mwanafunzi wangu, ni mwanafunzi ambaye sisi kama shule tunamhitaji sana, sababu ni mwanafunzi ambaye yuko vizuri, ila kuna baadhi ya vitu ambavyo kwa upande wake bado hayuko sawa, anahitaji kurekebishwa.
Eh. Mm, mm, mm. Yeah. Okay. Labda ni vitu gani wewe kama mwalimu wa nidhamu nafikiri ni vitu gani ambavyo Esther anavyo ambavyo hayuko vizuri, labda hayuko vizuri kimasomo, kitabia, nidhamu au
Kimasomo yuko vizuri, kwa sababu mtu mpaka unakuwa unakuja shule
mm, mm,
ili kujifunza, kwa maana kama kuna baadhi ya vitu unakuwa uelewi, jinsi unavyozidi kukaa shule na walimu ndio jinsi wanavyokuelekeza ili kufikia hatua fulani.
mm, mm. Labda sasa ni tabia zipi ambazo hayuko vizuri Esther?
Esther, cha kwanza, Esther ni mtovu wa nidhamu.
Mm,
Yaani Esther ni mwanafunzi fulani ambaye kwenye upande wa nidhamu bado hayuko vizuri, kutokana na cha kwanza,
mm, mm. Okay. Labda sasa, labda Esther mpaka anaondoka labda hapa shuleni, ni kitu gani ambacho kilifanya Esther akaondoka hapa shuleni?
Esther alilimbikiza makosa.
Mm,
Baada ya hapo, sisi kama shule tuliamua kumpatia adhabu, na ni adhabu ambazo huwa zinatolewa kwa mwanafunzi yoyote kutokana na vile kosa atakavyokuwa amefanya.
mm, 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 mm,
Sasa kutokana na makosa yake Esther, tukawa tumempa adhabu ya kubeba kifusi, kwa sababu hii shule yetu kuna baadhi ya madarasa tunayaongezea, tukawa tumempa adhabu ya kubeba vifusi kupeleka hapo, lakini Esther alipingana na hiyo adhabu, ndo hicho kitu kilimpelekea mpaka Esther kuondoka.
mm, mm. Na Esther labda alikuwa yuko peke yake, adhabu alipewa peke yake au alikuwepo na wanafunzi wenzie?
Kwenye aina ya adhabu walipewa wanafunzi karibu kama sita kama sikosei, ila kwa adhabu, yani utofauti ni aina ya adhabu.
Mm,
Kutokana yeye na kosa lake, ndo kwenye adhabu hiyo yeye alikuwa yuko peke yake, ila kuna baadhi ya wanafunzi wengine pia walikuwa wana adhabu ambazo ni tofauti na yeye adhabu aliyokuwa akapangiwa.
mm, mm. Okay. Labda wewe kama mwalimu sasa, kuna inasikika kwamba hii shule yenu ni kwamba inaongoza sana kwa kuchapa viboko wanafunzi. Je, ukweli huo wewe kama mwalimu wa nidhamu unazungumza nini?
Kiukweli,
Mm,
yaani ukizungumzia fimbo nakuwa sikuelewi mwandishi, kwa sababu Ukizungumzia wewe mwenyewe umesoma, fimbo kila sehemu zipo, fimbo kila sehemu zipo, na sio kwamba sisi tunachapa sana wanafunzi.
Mm. Ni sahihi. Mm. Mm.
Hayo ni maneno tu ya watu ambao wanataka labda kuiharibia shule yetu, kwa sababu mnapokuwa mna shule au kituo fulani, sio kila mtu anapenda.
Mm. Mm.
Hayo ni maneno tu ya watu wanaotaka kuharibia shule yetu. Sisi hatuwezi kusema kwamba hatuchapi viboko, tunachapa, ila sio kiivo kama watu wanavyokuza mambo.
Mm. Yeah. Okay, labda unaweza ukatuambia labda ni idadi gani ya viboko ambavyo shule yenu ni kwamba huwa inachukua pindi mwanafunzi anapofanya makosa?
Kiukweli ni kawaida, ni fimbo inaweza ikawa moja, yani kutokana na vile, yani sio kwamba unapiga kama unajua mtu mwelevu ni mwelevu, mwingine anaelewa tu hata kwa kumuelekeza. Kwa hiyo pia sisi hatuamini sana katika kuchapa viboko, lakini inapotokea huwa tunafanya hivyo kwa kiasi, lakini ni fimbo moja au mbili.
Mm.
Naweza nikakuitia mwanafunzi hata mmoja anaweza akatoa ushuhuda hapa.
Yeah, okay. Basi hayo ndio yanayoendelea katika shule hii ambayo Esther anadai kwamba inachapwa. Huyo mbele yako ni mwalimu wa nidhamu. Labda mwalimu wa nidhamu, labda ungependa kuambia nini wanafunzi wa shule yako pamoja na wanafunzi wengine ambao wako nje?
Kiukweli sisi tunawapenda sana wanafunzi wetu wote kiujumla, akiwemo na yeye mwenyewe Esther, tunampenda sana na tunamhitaji sana kwenye shule yetu.
Mm. Mm.
Ni vitu tu vidogo ambavyo inabidi abadilike, lakini tunamhitaji sana hapa shuleni.
Okay. Esther, labda Esther sasa ameshapatikana, labda akirudi, walimu kama walimu, mmejipanga kumpa adhabu au kuna kitu kingine, labda suspension au la?
Kwa kweli tutampokea, ila kutokana na